Tumetoka kwenye utoroshaji wa madini wa kutia aibu, tumekuja kwenye ujanja ujanja. Na safari hii sio nyie wafanyabiashara, ni maafisa wetu wa madini walioko kwenye mikoa na wilaya mbalimbali. Nataka niwaambie maafisa madini kwa kutumia mkutano huu, anayedhani anaweza kufanya ujanja ujanja kwenye sekta hii akabaki salama, ni bora kwa wema kabisa akaomba kutafuta kazi nyingine kuliko kubaki. Tumejisifu vya kutosha kwamba watu wa madini tunawachunguza vizuri kupata watu wazuri, lakini ndani yake wametokea kundi la watu wajanja wajanja. Vitendo vya rushwa vimerudi, na nyinyi wafanyabiashara mnadanganywa kwa kutishwa na wao, mnakubaliana kufanya vitendo vya rushwa. Sasa hivi kuna wizi, wizi umetokea wa mirabaha. Hii kazi tumeifanyia kazi si chini ya miezi mitatu kufuatilia nyendo za watu. Wako watu ofisi ya Geita, ofisi ya Kahama, ofisi ya Mbogwe, tumejiridhisha wamekuwa watu ambao mienendo yao haitaifanya sekta hii iende mbele. Nitawapeni mfano. Mfano, afisa wetu mmoja anaitwa Joseph Mrimi, na mimi sioni aibu na kutaja tu. Alikwenda kwenye mgodi kule Nyang'hwale, wakakusanya mawe yale ya mrabaha wa serikali, mawe yale yakanunuliwa milioni 10. Akamwambia nipeni hizi hela nipeleke serikalini. Alipofikisha kule akalipa milioni 7. Milioni 3 akaweka kibindoni. Yes. Sijui kama unanisikia. Huyo bwana ninavyozungumza leo, taratibu zote za kiutumishi zifuatwe, umsimamishe, unda kamati, na nitakupa orodha ya watu wote hapa. Na hiyo kazi inaanza leo, hamtakula Krismasi. Tulivyombana ile milioni 3, akaenda kuitafuta akairudisha. Wa pili, Bwana Juma Mchumi Salum kule Chato, na yeye mrabaa uliopatikana wa mawe ulikuwa wa milioni 12,700,000 kwenye siku ya mgao. Yeye akaamua kupeleka shilingi milioni 9,300,000. Hela iliyobaki akaweka mfukoni. Tumemfuatilia akairudisha hela iliyo aliyoiba. Huyo naye unamsimamisha, sitaki kupangia cha kufanya, unachukua hatua serious, na kwenye hayo maeneo watolewe mara moja. Mbogwe umekuja ugonjwa wa ajabu kabisa. Watu wasivyokuwa na aibu. Umesoma, una degree, unaenda kumuibia maskini yule anayeshinda shimoni, hamna hata huruma. Hawaibi dhahabu tena, wanaiba kisomi, wanashusha purity. Kama dhahabu ina asilimia 97, wanakushushia purity, wanakugonga asilimia 80. Hela inayobaki wanaelewana. Wafatao walishusha purity ya wachimbaji, Margaret Manamba na Irene Matwe, hawa ni waajiriwa wapya. Wakazungumza na mfanyabiashara mmoja, difference ya hela iliyopatikana ni milioni 4 kwenye purity. Wakachukua ile milioni 4 wakala. Tukaifuatilia ile dhahabu, wao hawajui. Ilivyofika Kahama, ilivyopimwa upya dhahabu ile purity, tukajua tofauti ni kiasi gani. Tulivyowarudia hata zile rekodi wamezificha.
Kawaambia warudishe ile milioni 4, wamerudishwa. Hawa nao wanaingia kwenye kundi hili. Ninazo taarifa maafisa madini wasio waaminifu kwa kushirikiana na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, mmekuja na formula mpya ya kucheat XRF machine. XRF machine ni mashine inayotumika kupima ubora wa dhahabu. Wanaipaka mafuta kwenye lenzi iliwe na ukungu, inakuwa na misbehave, ina misbehave. Ukipiga gani ile pale, kwa kuwa imepakwa mafuta na ukungu ule uliopo, purity ile haitasoma kwa usahihi. Halafu mnakubaliana purity iliyobaki mlipane hela. Nataka niwaambieni, ninayo orodha ya wafanyabiashara ambao wana tabia hii. Sitaki leo kuchanganya mafaili, nitajiri na watu wangu, baadaye nitakuja kwenu wale mliohusika kwenye mchezo. Hawa nao ninaomba uchukue hatua. Kundi la mwisho liko Kahama, hapa Kahama, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mfanyabiashara mmoja hapa kafanya uzembe, tumemkamata na kosa la kiuzembe kabisa, tukampiga faini milioni 3. Maafisa wa madini wakazunguka wakamfata, wakamwambia, bwana, sisi ndio tumepambana, lete hela. Baba wa watu kwa vitisho vile akawapa milioni 20. Wamegawana hizo hela, walidhani ni dili, sasa ni dirisha. Wafuatao: Abdalla Rashidi Mwakinyinda, mratibu wa soko, ni sijui ndio ni msimamizi, ana cheo gani pale? Msimamizi wa soko, sasa hivi asikanyage tena sokoni. Chukua hatua huyu mtu, na kwenye timu utakayounda weka humo na watu wa TAKUKURU. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkuu, lete watu wa TAKUKURU, tuletee watu wa DSO, watu wakae humo. Huyo bwana toa kabisa, sitaki kumuona kwa sasa, wakati taratibu zinaendelea. Tukifika mwisho tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria. Wa pili, Deogratias Subaira, na wa mwisho anaitwa Andrea Fabian Italo. Na kuna bwana mmoja hapa sijui anaitwa Marwa Wambura, ni nani? Yuko ofisi ya Kahama, nani? Nani? Anaitwa nani? Wambura. Mwambie ninafuatilia nyendo zake. Mwambie kwa upole tunafuatilia nyendo zake. Sijajiridhisha, mimi sikurupuki. Huyu sina ushahidi, lakini namwashia taa. Kule tuendako tutalaumiana. Huyu bwana mratibu wa soko la Kahama ndio bingwa. Ukiomba control number utagongeshwa masaa mengi, zungusho. Control number, mtu ana hela yake, ameuza madini, umpe control number akalipe, unataka toroshe? Hawa wote yes na kamishna wa tume, ninaomba hakuna kula Christmas, muone hiyo timu. Taarifa za awali zipo, maana tulishaleta timu hapa ya kufuatilia, zipo, mtapatiwa, na sikutaka kuambia. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuona madini haya yanawanufaisha Watanzania, sio watu wachache. Kinachoniuma hata walioajiriwa wapya, hata hujathibitishwa kazini, unaingia kwenye vitendo vya wizi. Kagera, dada yangu, tini kuna matatizo. Tatizo lenyewe moja tu kubwa, mnadanganyana pale, mnapunguza uzito wa tini wakati wa kutoa export permit. Maafisa wawili sitaki kuwataja hapa. Kwanza RMO waondoe mara moja kutoka kwenye hiyo ofisi, wapangiwe maeneo mengine, lakini tutakapokamilisha uchunguzi na wao tutachukua.